Sasa tuko hapa kwenye daraja la Kigongo Feri, daraja refu kabisa East Africa Mashariki. Tunataka kuambia kwamba Wakenya sisi sio saizi yenu. Sisi rais wetu tunampenda na tunamuunga mkono. Hiyo habari ya kusema kwamba wamekatazwa wanasheria wenu wakina Martha Karua, wala sisi haituhusu. Sisi tunachotaka ni kulinda nchi yetu. Tanzania ina utaratibu wake na misingi yake, wala hakuna sababu ya kuanza kugombana na sisi. Kama mwanasheria wenu amekatazwa, hakuna haja ya kutukana na sisi. Watanzania ni wastaarabu, hatutukani, lakini hatuhitaji ujinga kama mnaofanya kwa ajili ya kumtukana rais wetu. Tuachieni rais wetu, sisi ndio tunaamua tuongoze. Haya mambo mengine hayawahusu. Mheshimiwa Rais, piga kazi, vijana tuko kazini na kazi inaonekana. Kazi inaonekana kama hii hapa sasa. Daraja la Kigongo Feri hili hapa limeshaisha. Wao wanapiga makelele tu. Mtu hawezi kukupenda akiona mtu unafanya maendeleo makubwa kama hivi. Ukienda kule kwenye bwawa la umeme, kazi kubwa imefanyika. Ukija kwenye daraja, kila kona Tanzania imeshafanya maendeleo. Kwa hiyo hao watu wanaona wivu mkubwa kwa ajili ya maendeleo haya yanayofanywa na Mheshimiwa Rais nini? Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tupo vijana wako bana, wala hakuna shida kabisa. Bigo tuwe plate namba hii. Kwa hiyo mama, sisi tupo bana kwa ajili yako kabisa hapa. Na hiyo chuma hapo imesimama Samia, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mitano tena. Hakuna ujanja, 25 30. Hapa ndipo daraja la Kigongo Busisi. Hapa hakuna ujanja tena. Kwa hiyo mwenye wivu ajinyonge wa Kenya, sisi kama kazi na mama yetu Samia Suluhu Hassan tunapiga kazi. Kwa hiyo msilete janja janja hapa.